Walianza kwenye kutengeneza vile hivyo vibonzo hivyo, kwa maana mara kwa wakati anamtangaza Jonathan Sowah kuna picha fulani ambayo ina mfanano wa Engineer Hersi ambaye alikuwa anaitwa Ababa. Halafu kuna picha ya Mo Dewji ambaye anaonekana vizuri. Sasa ile iliwakwaza mashabiki wa Young Africans na kuamua kwenda nao kutengeneza kibonzo ambacho kinamuonesha Mo Dewji. Lakini kile cha ambacho kinamuonesha Mo Dewji kinakwaza zaidi, na ndio maana nasema kimevuka mipaka. Yani kile kinakwaza zaidi. Ujue kumbadilisha ndio unaweza kumtengeneza mtu yeyote kibonzo. Lakini usimtengenezee mtu kibonzo ambacho kinaweza kumzalilisha kwa namna moja ama nyingine.
Kwa pale Mo Dewji amedhalilika.
Yaani kumtengenezea mtu kibonzo sio shida. Lakini viko vibonzo ambavyo unavitengeneza afu vinamdhalilisha mtu fulani kutokana na kile ambacho umekitengeneza. Kutengeneza kibonzo ambacho kinaonyesha Mo Dewji amevua nguo, amevaa kitu kama kanga.
Kanga ile.
Ile ndio haijakaa sawa ile.
Lakini
Alafu anafungua mlango namba 15 anaingia ndani anakuta ni nini ile nani ya kapteni ile.
Baji ya kapteni ile.
Ile baji ya kapteni. Alafu anaishika anaanza kulia. Ile nayo ile imekaa kinafiki sana.
Kwanza.